Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.
Oh, mwambieni mwambieni mali yake shaliwa, apunguze kampeni, jimbo lisha chukuliwa, kabaki mbe mbe kari jojo mbe hatari mbe kari kambulia patupu, yupo chali chali. He, yani kabaki mbembe, siwa mbele wala nyuma, swakuvuta sukuma, yani kabaki mbembe mbe kari jojo mbe.
Mtazamaji, ni kwamba ni kipaji kipya kabisa ambacho kinaonekana mbele yako. Bila shaka umemuona binti mdogo na anafanya vizuri kweli, kipaji anacho, lakini tumeona mabinti wengi wanakuwa na vipaji, lakini vipaji vyao muda mwingi vinapotea. Dada, hujambo?
Jambo. Shikamoo.
Marhaba, mzima?
Mzima kabisa.
Za kuadimika?
Da, tupo, Mungu anasaidia.
Upatikani kabisa binti.
Amna, nipo.
Sawa, watazamaji wafahamu kwanza majina yako na unapatikana maeneo gani?
Majina yangu kabisa nilopewa na wazazi Happiness Anton Mwinyi, napatikana kijiji cha Visegese, wilaya ya Kisarawe, mkoa wa Pwani. Yeah.
Mwinyi?
Yeah, Mwinyi.
Kwenye Mwinyi hapo. Mtoto wa Mwinyi au?
Hamna, jina tu.
Jina tu. Unajua kabisa mtoto wa mheshimiwa pale. Staff.
Hapana.
Tumekuona muda mwingi sana ukiwa unaimba mtandaoni, unaimba nyimbo za wasanii mbalimbali, hasa tumeona ukiimba nyimbo za mwanamuziki Zuchu. Hebu tufafanulie kidogo kuhusu hili.
Yeah, nimekuwa nikiimba kwenye mitandao ya kijamii muda mrefu na nashukuru Watanzania wamekuwa wakinisupport kusema ukweli, wamekuwa wakishare video zangu, ukiingia status unakuta watu wameshare, Instagram, TikTok huko huko. Kwa hiyo nafurahi. Yeah.
Kipaji chako kilianzia wapi? Kwa sababu wewe ni binti mdogo sana.
Nimeanza kujifahamu na kipaji cha kuimba tangia nipo shule ya msingi. Nakumbuka nilikuwa darasa la 3. Sababu nilikuwa napenda sana kufuatilia miziki, nafuatilia wasanii, ndio nikajigundua kwamba nina kipaji.
Hebu niambie, baada ya kujigundua kwamba una kipaji, ni mzazi gani ambaye ulimwambia kati ya baba, mama, shangazi, mjomba, binamu?
Kwanza kabisa babangu alishafariki tangia nipo darasa la 7, lakini alikuwa akashaanza kuonyesha nia ya kukubali kipaji changu mpaka akanunulia redio. Lakini kwa upande wa mama ambaye nipo naye anakubaliana pia, kwa sababu hata ninapotoka Kisarawe kuja huku Banana Studio namuaga vizuri na ananikubalia, ananiombea, ananitakia safari njema. Kwa hiyo amekubaliana na hicho kitu. Yeah.
Wewe baba yako alifariki?
Yeah, baba ameshafariki tayari.
Pole sana.
Asante.
Wewe upo na mama?
Yeah, niko na mama.
Matokeo ya kidato cha 4 yalitokaje kwa sababu ulimaliza 2020?
Yeah. Matokeo nilipata division 3 ya 22, nikachaguliwa chuo moja kwa moja Kigamboni pale Mwalimu Nyerere. Lakini ada ilishindikana kutokana na ugumu wa maisha. Basi ndio nikajikuta naanza kuimba tu kwenye mitandaoni ili watu wanione. Mpaka sasa hivi hapa nimepata nafasi ya kukutana na PTV Tanzania. Namshukuru Mungu. Yeah.
Kwa hiyo ulikosa pesa ya kwenda chuo?
Yeah, pesa ilishindikana kusema ukweli.
Pole sana.
Nashukuru.
Kwa hiyo hukufanikiwa kabisa kupata msaada wote kwa ajili ya kwenda kuendelea na masomo yako pale Kigamboni kwa Mwalimu Nyerere?
Hapana. Sikupata.
Mama alisemaje baada ya kukosa pesa za kwenda kukuendeleza kielimu zaidi?
Alisikitika kwa sababu hayakuwa malengo yake, lakini kutokana na kipato ndio ikawa hivyo, kwa sababu ya mwenyewe kipato chake anachokipata kinatosha tu kwenye kula. Kwa hiyo hakuweza kunisomesha. Yeah.
Labda baba yako kabla hajafariki alikuwa anafanya kazi gani?
Baba alikuwa mfanya biashara ndogo ndogo. Alikuwa tu anafanya biashara nyingi nyingi. Alikuwa na duka lake pale nyumbani. Mikaa, si unajua kule vijijini. Yaani anajichanganya, kwa hiyo maisha yalikuwa mabaya sana. Lakini baada ya kufariki kiukweli maisha yalikuwa magumu sana, kwa sababu mama umri wake umeenda. Kwa hiyo alikuwa anashindwa peke yake sasa. Alipokuwa na mwenzie kidogo alikuwa wanasaidiana. Yeah. Yeah.
Ndugu zako wengine wanasemaje baada ya wewe sasa kukosa pesa za kwenda chuo?
Na kwa upande wao pia hali sio nzuri, kwa hiyo wameamua tu kuniacha tuseme nipambanie na huku, kwa sababu sasa kwenye shule tumeshindwa. Yeah.
Kwa hiyo umeamua kuingia kwenye mziki.
Yes.
Sawa, tufahamu umeingia kwenye mziki. Je, unadhani kwamba ndio kuna manufaa zaidi?
Yeah, naamini hivyo. Na siku zote imani yako inakuponya. Kwa hiyo mimi namuomba Mungu, naamini siku moja nitanufaika na hiki ambacho nakipambania sasa hivi. Yeah.
Changamoto zipi ambazo unakumbana nazo pale ambapo unafanya hizi kazi zako za kuimba, unaimba nyimbo za wasanii mbalimbali, unaimba nyimbo za Alikiba, unaimba nyimbo za Diamond Platnumz, unaimba nyimbo za Mbosso, Zuchu. Hebu niambie changamoto gani ambazo unakumbana nazo hasa pale ambapo unakuwa unaimba nyimbo za wasanii mbalimbali?
Changamoto zipo, ukiangalia mwanzo siku zote watu wanasema mwanzo mgumu. Kwa hiyo kwa mfano comment, utakutana na comment tofauti tofauti, wengine wanakuambia hujui, wengine wanakukashifu, wanakutukana. Kwa hiyo wewe inabidi tu upambanie imani yako na kipaji chako na malengo yako, utafika, lakini changamoto zipo nyingi. Yeah.
Sasa kitendo cha wewe kuendelea kuimba nyimbo za wasanii mbalimbali, lakini wale wasanii hawasemi chochote kuhusu wewe, huoni kwamba kama unazidi yani kama unapoteza muda?
Hapana, nikisema hivyo nitakuwa kama nimejikatia tamaa. Pengine muda bado wa wao kuniona, kwa hiyo mimi bado naendelea kuwatagi katika kila ambacho ninachofanya, kwa sababu naamini wao wamenitangulia na wana fursa kubwa ya kunisupport.
Ulishawahi labda kumfuata Zuchu kwenye DM yake?
Yeah, nimeshawahi.
Kwa Zuchu DM.
Yeah.
Labda alipokeaje DM yako
Nakumbuka nilimtagi, niliimba wimbo wa Mwambieni afu nikamtagi.
Zuchu?
Yeah. Akaja akanipost kwenye akaunti yake. Yeah, nilifurahi sana.
Labda maneno gani ama ujumbe gani ambao aliandika Zuchu kuhusu wewe?
Aliposti and then aliniposti tu. Afu watu chini kwenye comment wakaja wakanitagi. Yeah, wakasema huyo dogo anaitwa H Girl, kwa hiyo nilipata followers wengi kupitia posti yake na namshukuru mpaka leo.
Sawa sawa. Baada ya wewe kupostiwa na Zuchu sasa, kwa sababu uliimba nyimbo ya Zuchu ambayo inaitwa Mwambieni. Hasa baada ya wewe kupostiwa na Zuchu, kuna watu wangapi ambao walikufuata wewe na kuzungumza na wewe ama kukushauri kuhusu kipaji chako?
Watu ni wengi sasa mashabiki. Walini DM, walini follow, wakanishauri vitu vingi. Yeah, ilikuwa hivyo.
Zuchu ni mwanadada ambaye anafanya mziki wa Bongo Flava, lakini pia yuko chini ya mwanamuziki Diamond Platnumz Simba. Je, unatamani labda siku moja kuungana na mwanadada Zuchu kwenye lebo kubwa hii Tanzania WCB?
Yes, ni kitu kizuri, ni kitu kikubwa pia, kwa sababu lebo ni kubwa, wasanii wakubwa, mambo wanayofanya makubwa. Kwa hiyo naamini kila msanii ambaye anaanza safari yake ya muziki anatamani kufika pale. Kwa hiyo ikitokea nimepata nafasi ya kuwa pale nitafurahi sana. Yeah.
Lakini wewe mwenyewe unatamani kwenda WCB Wasafi.
Mimi kusema ukweli kokote kule ambapo najua kabisa ndoto zangu zitatimia, zitafikia malengo ni sawa. Yeah.
Kwa hiyo uko tayari kwenda Konde Gang
Yaani kokote.
Wasafi?
Kokote.
Lakini moyo unadunda kabisa, unasema da, pale nadhani pale ndo penyewe.
Amna, kote papo vizuri.
Watazamaji wangependa kufahamu kuona kipaji chako ama kusikia kipaji chako, kwa sababu muda mwingi wanakuona mtandaoni unaimba. Hebu imba kupitia microphone za PTV Tanzania.
Okay, kwanza kabisa watu wanafahamu cover ya Sio Poa. Ni wimbo wa Hassan Mapenzi, lakini mimi niliufanyia remix. Lakini pia niliimba wimbo wa wanawake, siku ya wanawake. Lakini pia sasa hivi nimetoa wimbo wa Yanga. Nimeachia na video kabisa kwa ajili ya mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo naweza nikawaimbia wimbo wa wanawake. Sa muda umefika, wanawake tuendelee kupeperusha bendera hadi tufike kwa kilele, na tusijeanguka, tuzidi songa mbele. Tumeshapata nafasi kwenye nyadhifa za mbele. Basi Mama Samia, Jokate na Ummy Mwalimu ni mahodari sana.
Wamepambana na sasa ni watu muhimu kwenye nchi bwana. Na si watoto wa kike tuliopo mashuleni na tusome sana. Tukipoteza huu muda ikifika baadaye tutajuta sana. Usidanganywe kwa lifti ya bajaji, gari ya boda boda, wakakupa na chipsi, nyama choma, etushushe na soda. Tumeweka juhudi na tumeweza nchi kuiongoza. Hongera Tulia Ackson, umeweza bunge kuliongoza. Na mimoyo wangu haupendi kuona mwanamke ukimdharau. Moyo wangu haupendi kuona mtoto wa kike ukimsahau. Moyo wangu haupendi kuona mwanamke. Moyo wangu unapenda kuona mwanamke akiheshimiwa. Moyo wangu ndo maana nasisitiza msije sahau kwamba tunaweza weza wanawake, tunaweza wanawake sisi tena sana.
Mtazamaji, ni kwamba ni kipaji kipya kabisa ambacho kinaonekana mbele yako. Bila shaka umemuona binti mdogo na anafanya vizuri kweli, kipaji anacho, lakini tumeona mabinti wengi wanakuwa na vipaji, lakini vipaji vyao muda mwingi vinapotea. Sasa binti, ningependa uniimbie ngoma moja ya mwanadada Zuchu ambaye muda mwingi umekuwa ukiimba nyimbo zake. Karibu.
Oh, kajaomba nirudia, kazirejesha salamu, zamani kakumbukia, ameumisi utamu, kaacha kopa karamba garasa, kaishiwa masikini. Peni taarifa za binti Mkwasa, misimkumbukisini. Oh, mwambieni mwambieni mali yake shaliwa, apunguze kampeni, jimbo lisha chukuliwa, kabaki mbe mbe kari jojo mbe hatari mbe kari kambulia patupu, yupo chali chali. He, yani kabaki mbembe, siwa mbele wala nyuma, swakuvuta sukuma, yani kabaki mbembe mbe kari jojo mbe.
Hongera sana.
Asante sana.
Unaimba vizuri na watu wengi wanazidi kukupongeza kwamba ni binti ambaye umejaliwa kipaji kizuri kweli kweli. Je, kipaji chako unakitumiaje kwa umri huu?
Ndo kama hivi nipo nakitangaza kwenye media, kwenye mitandao. Kwa hiyo nawaomba Watanzania wanishike mkono, Mtanzania mwenzao, mtoto wao, mdogo wao, rafiki yao, ili nitimize ndoto zangu. Naamini siku ndoto zangu zikitimia, basi sitonufaika peke yangu, tanufaika taifa zima na watu wengi watanufaika kupitia kipaji changu. Ya, kama sasa hivi Diamond ambapo kafanikiwa, watu wengi wananufaika kupitia Wasafi na mambo mengine ambayo anayafanya kwenye nchi, lakini kwangu mimi pia itakuwa hivyo hivyo, sitonufaika peke yangu, kwa hiyo itanufaika taifa zima. Yeah.
Nimeona juzi kati umeimba nyimbo ya Yanga. Hebu tudokezee kidogo nyimbo yako ya Yanga.
Wanangu wa Yanga piga kelele, watoto wa Jangwani piga kelele, wanangu wa Yanga piga kelele, kama vipi cheza staili ya Mayele. Wanangu wa Yanga piga kelele, asa 1 2 3 4 5. Kwanza rangi zetu nzuri, kijani na manjano. Mtaani kote Yanga inatamba, watoto kwa vijana wanapenda Yanga, wababa wavulana shabikia Yanga, wazee wasichana wanapenda Yanga. Yanga ndiyo timu ya kijanja, tunashabikia sisi wajanja, na mwaka huu tumejipanga, tumejipanga, asi tulijichanga, mwaka huu tuna viongozi wazuri, GSM Hassan Bumbuli, Haji Manara anavuma kwa kishindo, mwenyekiti wetu Msola Mshindo, Baba Paroko Simon Patrick, Haji Mfikirwa, kweli Yanga tuna kiki, tunaibua vipaji vinahiti, na kila mechi tunocheza inatiki.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTVTANZANIA